Jina langu naitwa Alfred Jairos, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Mwakwale, kijiji cha Wimba, kata ya Swaya. Ninalo la kusema moja tu. Nashukuru baada ya kupigiana kelele muda mrefu, na nafikiri diwani anaelewa, nimefanikisha miradi ifuatayo: barabara na umeme. Kuna changamoto ambayo kweli haijaturidhisha kidogo hapa, hilo nitawaomba radhi mlifikishe huko mnakokwenda. Zahanati yetu imekuwa bado changamoto katika kijiji cha Wimba. Akina mama wanapata mahangaiko makubwa sana, hata huduma za dharura zinahitaji tutumie muda mrefu kufika zahanati ya Swaya au kituo cha afya. Tunawaombeni hilo kwa mazuri yote mliotutendea, lakini hatuna nguvu za kusema sana kwamba labda mmefanya vibaya. Hamna mliofanya vibaya, najua yote mmefanya yaliyo mema. Naombeni Mungu awabariki, kula mtapata bila mashaka. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Tumaini Brown, ni mkazi wa kijiji cha Wimba. Ombi langu kwa mheshimiwa, wanawake wa kijiji cha Wimba tunashukuru umetutua mzigo wa debe la mahindi kwenda kusaga Lupeta, kwenda kusaga Ikuti. Tulikuwa tunapitia wakati mgumu sana kwenda kutafuta ugali. Muda mwingine tunaanza kugombana na familia zetu, ndoa zetu zinakuwa kwenye migogoro kisa kwenda kusaga umbali mrefu. Mumetutua debe la mahindi, tunashukuru tumepata viwanda vidogo vidogo viwili. Changamoto limekuja kwa upande wa TANESCO, walituhamasisha kwamba kila aliyepimiwa nguzo imefika karibu na nyumba yake asuke wiring. Watu kweli tumejitoa, tumesuka wiring, lakini huduma ya umeme bado haijatufikia, imewafikia baadhi ya watu wachache. Tulipojaribu kuhoji walidai kwamba wameleta transformer ni ndogo, haiwezi kusupply kijiji kizima au kitongoji kizima. Ombi langu la pili kwa mheshimiwa, mumetutua debe la mahindi, lakini ndoo ya maji bado akina mama tunahangaika nayo. Akina mama, uongo kweli? Akina mama tunatia huruma kwa upande wa maji. Sehemu tunapochota maji tukiwa wajawazito ni changamoto, ukiwa na mtoto mgongoni, yani unakoshuka inabidi wa baba tunawashukuru wametuchimbia kama ngazi. Unaposhuka unaingia kama vile unaingia kwenye machimbo, unakwenda kuchimba dhahabu, lakini kumbe tunakwenda ni kuchota maji. Kwa mimi ninaomba, ninaongea kwa niaba ya kina mama, ninaomba mheshimiwa, mradi wa maji mtufanyie haraka utufikie ili mtukomboe pia upande wa maji, maana kwa sasa tunasumbuliwa sana na homa za matumbo, maana maji tunayotumia sio rafiki sana. Ninawashukuru sana.
Maswali yenu ni mazuri mno, na kwa sababu mna maswali mazuri mpaka nimewasifia wengine, nimewatakia na mpate na udiwani au ubunge wa viti maalum, nitawapa jiko moja moja la gesi kwa mliouliza maswali. Kwa hiyo kwa niaba yenu watapata zawadi ya jiko moja moja la gesi kwa niaba ya wananchi wa wapi? Wa Wimba. Lakini swala la zahanati Alfred, hilo tumeshaliongea, Mheshimiwa diwani alishalifikisha kwangu. Kama halmashauri, haya maboma yote yaliyoko Mbeya vijijini ya zahanati yote tutayakamilisha muda sio mrefu, ila tulitegemea kwamba angekuwepo hapa DMO atupe mkakati wake ni lini ataanza kumalizia jengo lenu. Sasa tumeongea na diwani hapa, tukimaliza mkutano tutamtafuta ili atupe utaratibu wa kumalizia hilo jengo lenu. Mbona mpige makofi? Hey, kwa vile msipopiga makofi anaweza kufikiria kwamba inawezekana hamtaki hiyo.
Hapana.
Hey. Kwa hiyo nina imani ya kwamba hii zahanati yenu itakamilishwa hivi karibuni, na nyie mna bahati, kwa sababu kwa wale ambao walikuwa hawajaanza tunawaombea wala hata wasianze. Kwa nyie mlioanza tutakamilisha haraka, lakini kwa wale waliozubaa mpaka leo kwa kweli haitahamasisha tena. Sasa hivi hamasa iko kwenye kuboresha huduma, kwa vile majengo tunayo mengi, lakini huduma inatakiwa iboreshwe ili wananchi akifika zahanati, akifika kituo cha afya apate huduma zote, na hilo ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo zahanati yenu Tutashirikiana mimi na nyie, na mimi pamoja ya kwamba nilichangia huko nyuma, kwa leo hii nitawaongezea milioni 1 ili zianze kufanya kazi mnaposubiria pesa ya kumalizia kutoka serikalini. Tumaini Brown, umeongea vizuri sana. Sasa hawa TANESCO yuko njiani anakuja, tutamuomba aongeze transformer. Umeme ni kwa ajili yenu. Tunataka nyumba zote mpaka zile ambazo tunazionea huruma ziwe na umeme. Kuna mahali tulienda sijui wapi, tumeona yani wenyewe walikuwa na miradi mingi, umeingizwa umeme mpaka kwenye nyumba ya majaribio. Watoto wanajifunza jinsi ya kujenga nyumba, lakini na umeme upo umeingia. Kwa hiyo tunataka na huku nyumba yoyote ile lazima inastahili iingizwe kwa umeme, ili mradi inakuta nne. Kwa hiyo hilo tuongea na TANESCO sasa hivi, na yuko njiani, nawezekana leo akafika, kama sio leo anaweza kuja siku yoyote. Mheshimiwa diwani atampokea ili aangalie wana mahitaji ya watu. Nalisema hilo kwa nini?
Mheshimiwa amesema wanaongeza nguzo 40 kwa ajili ya hapa. Nafikiri kutoka hapa sasa wataongeza nguzo 40. Meneja nafikiri wa hawa aliyejenga mradi huu amesema anaongeza nguzo 40. Kwa hiyo hata nyumba zilizosukwa sasa watakuja kutusaidia kumalizia kutuingizia umeme. Kwa hiyo tutaendelea kuwafuatilia zaidi na zaidi ili watukamilishie haraka.
Asante. Toka ni oye. Si unaona anavyochapa kazi bwana. Hey, yuko vizuri. Yuko vizuri jamani, muandaeni tu tena. Aanze kufanya mazoezi 2025 baba. Ngoma bado inakuhitaji. Tunaogopa kusema mitano tena, Simba wanachukia. Kusema mitano tena nafikiri na Simba bado. Toka ni oye. Sasa mama ulisema kuhusu maji, nafikiri swala la maji nimelijibu. Lakini ndugu zangu, yote haya sisi tunakuja huku ni watumishi wenu. Anayoyafanya yote haya mfanikiwe. Ni mahusiano mazuri tulionayo na sisi na watendaji wa serikali, wanafanya kazi nzuri sana. Hebu tuwapigie makofi. Hili kundi lililoliona hapa shabasungemesheneshi, lakini wanafanya kazi nzuri sana na ndio wanayotusaidia sisi. Hatuna mafaili, hawa ndio wanaokaa na mafaili, ila wakiharibu tunaotukanwa ni sisi. Ila inabidi tufanye kazi kwa ushirikiano mzuri mno na hawa watendaji wetu, wakiwemo hawa TANESCO, wakiwemo wa barabara, wakiwemo wa afya, watunzeni vizuri mno. Ni muhimu kama mboni ya jicho. Lakini zaidi zaidi ni Mheshimiwa Rais. Hebu naomba tumpigie makofi. Kwa Mbeya vijijini ametuangalia kama watoto yatima. Ametuletea miradi mpaka naona kizunguzungu. Hebu tumpigie makofi. Miradi inayozunguka mpaka leo ni zaidi ya bilioni 400. Zaidi ya bilioni mia ngapi? Hiyo ni miradi inayozunguka. Kwa vile mtu mwingine anaweza kuuliza hivi bilioni 400 mbona nyingi sana, wala hata hajui nguzo ya umeme bei gani. Hajui hiyo barabara mabilioni mangapi hiyo barabara wanamalizia hiyo. Hajui mamilioni karibu nusu bilioni, zaidi ya nusu bilioni kituo cha afya. Lakini sasa hivi anatujengea barabara ya njia 4 kuanzia Nsalaga mpaka Ifisi. Nusu ya barabara iko Mbeya vijijini. Barabara mpya, njia 4 mpya. Manake nini? Manake mpya zitakuwepo 4 na 2 za zamani zitakuwepo. Yaani barabara itakuwa kama unavyoona zaidi ya uwanja wa ndege.
Barabara mbili kushoto, mbili kulia, na katikati bado kutakuwa na barabara ngapi? Mbili zitabaki. Maana yake nini? Ndio sababu nimesema mjiandae. Mjiandae, dunia inakwenda kasi. Ile wameiacha kwa ajili ya mwendo kasi, ile ya katikati ni mwendo kasi, na ikiwezekana kutakuwa na matreni ya umeme kwa ajili ya kusafirisha watu mjini, ambayo wengi hapa unaweza kufikiria ni ndoto, lakini ndio dunia inavyokwenda, ya kwamba ukitaka kutoka mjini kwenda Mbalizi sio tena daladala, sijui umesukumana umefanya nini, ni treni ya umeme tu inakwenda, uisikii, inateleza kama mlenda, na ndio hizo zinazokuja. Lakini ametupa karibu trilioni 1.3 mkoa wa Mbeya. Barabara inachongwa ya njia hizo kuanzia Tunduma ambao ni mkoa wa Songwe mpaka Igawa ambao ni mkoa wa Mbeya, yote itakuwa ni aina hiyo hiyo. Lakini vile vile na barabara yetu hii ya malori ambayo inaitwa barabara ya mchepuo, pesa zimeisha kuja tayari. Miradi ya maji kama hiyo ninayoisema ni mabilioni ya pesa, karibu zinakaribia bilioni 300, lakini hatuzihesabu, tunahesabu kidogo tu. Mradi huo wa Kiwira ni mabilioni mengi mno. Mradi wa barabara njia 4 ni mabilioni mengi mno. Mradi huu wa barabara yenu hii mpya ya malori ni mabilioni mengi mno. Lakini kiwanja cha ndege kiko kwetu, na kama haitoshi, juzi ametuongezea bilioni 9. Ndio nimesema barabara yenu hii sasa hivi Taunga itaanza Mbalizi mpaka Shigamba, hela meleta inajengwa kwa lami. Shigamba ni Umalila, msije mkasema Shigamba ya Mbalizi, hapana. Shigamba ya Umalila inajengwa kwa kiwango cha lami, kwa hiyo inakuja kuunga Izumbwe, ndio inaunganisha na barabara yetu inakuwa ya lami hii mpaka Mbalizi. Lakini anatuletea pesa zingine kujenga kuanzia Mbalizi, Chang'ombe, Mkwajuni mpaka Makongorosi, nayo inajengwa kwa kiwango cha lami, ameshaleta pesa. Kama haitoshi, ametuletea karibu milioni 700 inajengwa barabara ya wenzetu pale mlimani panaitwa Haporoto. Haporoto ni pale Kawetele, inakwenda nyuma ya mlima Mbeya, kuna kijiji kinaitwa Ilea mpaka Ishinda, kuna machimbo ya dhahabu kule, linachongwa barabara kule kwa milioni 700. Lakini miradi kama hii iko mingi mno, kama Mjele Ikukwa humo barabara zinachongwa, Madugu Isuto barabara zinachongwa na kadhalika na kadhalika. Na leo hii barabara ya njia nne ukifika pale Mbalizi kazi imeshaenda. Kwa wale mliofika Ifisi hivi karibuni, nafikiri kazi mmeiona. Kwa ndugu zangu, naomba tupige makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais, tuongeze makofi tena.